Yaani wewe fanya unachokitaka mwenyewe. Hela mimi ninayo. Umesikia mpenzi?
Una uhakika mpenzi wangu?
Ah, na mimi hapo sasa nataka wewe unataka nikufanyie kitu gani ambacho wewe utaamini mimi na kahera ninako?
Baby, na kama nataka unifungulie biashara.
Sawa, biashara gani unataka?
Nataka unifungulie duka kubwa la nguo mjini, mashoga wangu wote wajue nina duka.
Biashara ya nguo kwa sasa hivi usifanye biashara ya nguo. Unasikia babe?
Ndio nakusikiliza mpenzi.
Fanya biashara ambayo itakupa hela kiharaka haraka. Na biashara ya nguo, kila ukipita sehemu ni maduka ya nguo, maduka ya nguo, maduka ya nguo. Badala fanya biashara ambavyo kwa mfano ukianzisha biashara ya nani ya kutafutia wanawake wa Kiafrika, wanawake hawa madem unaotafutia mabwana wa kizungu. Bonge la biashara. Bwana mmoja unaunganisha.
Mpenzi wangu.
Yaani unaongea na mzungu kwamba bana kuna demu.
Alafu
Si ndio bana? Alafu yule demu muunganishia anakulipa shilingi 200,000. Umeona bana? Ya kiunganisho. Kwanza faida inakuja, taifa linakuwa linabadilika kidogo kidogo. Kwa sababu rangi nyeusi Tanzania inapungua kidogo kidogo.
mpenzi wangu, hiyo biashara haramu.
Wazungu wanakuwa wazungu. Mwisho inakuwa Marekani nani season 2. Marekani season, yani Marekani ya pili.
Eh,
Inakuwa Marekani. Yani Waafrika wanaondoka kidogo kidogo. Waafrika wanaondoka. Wanakuja wazungu. Yani unaunganisha. Kwa sababu si wale wazungu lazima wazae na hawa wakina dada.
ndio.
Au na hapo sasa tunaongeza tena voltage. Unaongeza voltage. Unachukua machizi wa hapa Afrika. Unawapeleka kuwafanyisha kazi za ndani Ulaya.
Hmm? Hmm.
Si walikuwa hawajijui. Huwalipi hela hiyo. Mpenzi wangu wewe, mimi ndio maana mimi Arusha nani hapa nimekuja mwaka 2002 nadhani.
Wewe, si umeniambia umekuja juzi tu.
Juzi.
Eh,
Hivi ni kwa mimi nimekuja juzi?
umeniambia umekuja juzi Arusha wewe mgeni.
Ah, basi kwa nilikuwa nimelewa. Na mimi naye sometimes waga nakaa mawazo ya hela, tatizo ni mawazo ya hela. Sasa baby, twende tukatumie.
Ndio.
Chuma ndo kama unavyoiona. Unaona mimi hizi gari ninazo gari, yani kipiga hesabu gari zote ninazo kama gari 18.
Eh,
Na katika gari 18 hii ni gari ya kawaida sana. Kwa gari yani hii.
sema mpenzi wangu gari nzuri sana.
Hii nitakuachia tu. Wewe nitakuachia hii.
Kweli mpenzi wangu? Ah, jamani.
Hii nitakuachia. Unajua wewe lazima hii nitakuachia. Hii alikuwa anaendesha nani mfanyakazi wangu wa ndani nani Hamsigeri.
Ah, ha.
Hamsigeri. Anaendesha gari aenda sokoni anafanyaje? Akaniuzi nikamfukuza. Unaona bana.
Kwa hiyo mpenzi utanipa mimi?
Nitakupa wewe utumie hii. Ya kawaida. Hujaiona ile iliyochukua sasa hivi mpya hujaiona?
Ah, sijaiona.
Inaitwa nani? Inaitwa nani? Kari. Jina lake ni gomgom lakini ni kari. Inaitwa yani ina jina inaitwa jina lakini jina ni sawa lakini bonge la gari.
Na ni la kwako.
Sasa hizo tu. Mpaka kina nani wananifuataga hawa wanasemaga hawa matajiri wa huku na oh sijui ni wasaidi. Wasaidiaga.
Kweli nimebahatika mpenzi mwenye hela.
Mpenzi wangu, wewe hapo umeshapata mpenzi. Hela mimi ninayo ndugu yangu. Hela mimi ninayo. Basi twende tukapumzika, twende tukatumia hapo kwenye hii bar, tunakuwa na expensive bar.
Kwa hiyo baby tukatumie. Sawa?
Inaitwa private lodge. Si ndio? Lounge private nani kama unaifahamu.
Naisikiaga tu mpenzi wangu, sijaingia.
Sasa private ni sehemu ambayo ni sehemu kwanza imetulia, ni kiwanja kimetulia.
Sawa.
Umeona bana? Ni kiwanja ambacho hakina mapapara papara papara. Sio mavurugu, kiwanja kimetulia wanasema expendable. Yaani kwamba vinywaji ni bei ya kawaida, chakula bei ya kawaida, vyumba bei ya kawaida, ila ni pazuri.
Ah.
Uta enjoy wewe. Uta enjoy twende.
Sawa mpenzi.
Oh, mpenzi wangu. Mabuba. Oh, simu yako umechukua?
Eh, baby.
Hiyo hapa, shika simu yako hiyo hapo.
Ah.
Haya. Ukitaka kuamini ni bonge la gari. Yaani huhangaiki hangaiki. Unabonyeza tu. Tayari.
Eh, baby umekwisha.
Mpenzi wangu. Yaani Nataka niku nani pitia
Baby. Jamani. Mpenzi wangu.
Ika vizuri. Twende.
Jamani, pole dada.
Hapa safi sasa. Modom. Acha nikae kwa hapa. Sogea kwa hapa. Sogea kwa hivi. Sogea kwa hapo.
Ngoja niwasaidie kaka.
Saidia kwa hivi. Hapa safi.
Hapa sawa kaka. Karibuni.
Asante. Samahani.
Jamani.
I'm excuse.
Karibu. Haya kaka, karibu.
Acha vinywaji, acha vinywaji.
Karibu na wasikiliza.
Acha vinywaji, tusikilize, msikilize.
Dada, naomba nkeni.
Weka vitu, weka.
Yeah.
Henken, ya baridi ya moto.
Ya baridi.
Na kaka.
Na mimi nipe Heineken waga ni bia.
Yeah.
Nani nipe hiyo nani? Taken.
Henken kaka. Henken.
Ni.
Inaitwa Heineken mpenzi wangu.
Ya baridi ya moto.
Nani hiyo hiyo? Take away.
Hiyo hiyo.
Nani taken.
Haya sawa.
Kwa hiyo hapo wewe jisikia huko very much. Very much.
Jamani pazuri mpenzi wangu.
Hapa safi kabisa. Watu wanaona kama bonge la tajiri.
Una hela mpenzi wangu.
Bonge la tajiri.
Unazo.
Yaani wewe usiwe na hofu kabisa.
Sawa.
Leta vitu, leta vitu, leta vitu. Ah, hii ndo nani inaitwa nani?
Henken.
Tenken.
Ni Henken.
Hii ndio ya kwangu.
Hii hapa.
Hii ya kwako. Au ni hii ndio ya kwako?
Zote ni sawa.
Tusichanganye tusichanganye.
Sawa. Zote ziko sawa.
Kila mtu ajitegemee. Haya sasa, kwa hiyo hapa
Tayari nawaletea.
piga nani open space.
Open space.
Mambo.
Kazuri. Nataka kutoroka.
Jamani.
Nataka kutoroka.
Karibuni.
Thank you.
Asante.
Nani, thank you very much.
Chakula. Kuna chakula.
Una nani tengeneza ugali maharage mbili.
Maharage hatuna, tuna samaki, kuku, chipsi, nyama ya ng'ombe, ndizi.
Samaki. Samaki hata mimi mara nyingi samaki nikila orange, yani orange. Samaki. Yaani mapele yanatokea kote.
Ule kuku. Ule kuku.
Hata kuku pia nani bibi yangu aliwahi kuniambia kuku. Kuku wana mizimu mikali sana.
Ndio.
Ndio maana unakuta kuna watu leo wanapata nani hii inaitwaje kwa Kiingereza?
Nini?
Yaani kuku. Kuku hata situmiagi basi. Hata huyu. Sema sio kusema hata huyu atumie kuku.
Nyama
Nani hii una nani? Kama ungepata kadagaa hivi kakapigwa na limawe hivi na limawe. Dagaa ni wazuri wewe ukila leta na ugali mbili na dagaa. Dagaa wa kuchekwa nani wale una wabichi.
hatuna wabichi. Yaani hapa tuna samaki, tuna kuku na nyama ya ng'ombe.
Out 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 out.
Tutaenda kule nje. Tutakula tu. Ante, asante.
Au nenda nenda nenda.
Karibuni.
Haya.
Yaani sasa hivi mambo yamebadilika. Yaani mtu anakuletea eti na wakati tunapiga chapu kidogo hii.
Sasa mpenzi wangu, kweli una hela. Lakini kweli bibi wangu hivi kanzu hivi hivi
Hii kanzu isikutishe. Yaani hii kanzu yani mihera yaani kanzu hii navaa kwa sababu gani? Nataka nimdanganye Mungu.
tena.
Kwa sababu nikivaa kanzu mpya Mungu anajua na hela. Kwa hiyo anakuwa hanipi tena hela, anakatisha.
Sawa.
Lakini ukivaa hivi anaona masikini ya Mungu ana hela huyu. Mpeni hela Mungu huyu. Jamaa tumpe hela, ana hela. Angalia nguo hivyo. Kwa hiyo ananiwekea mahela marundo. Lakini ukivaa tu mambo mapya mapya, wewe Mungu anakuona. Anaona hili jamani na hela hili tusilipe. Anawapa watu wengine. Ndio maana mimi ndio maana unaona pigo zangu. Sio pigo zangu. Angalia vitu. Hata ucheki vitu.
Baby.
Najifanyisha huko ni kujifanyisha. Baraka. Unafikiri mimi sasa sema hapa sasa. Mtu anakuambia oh, kuna chakula gani eti samaki, eti kuku. Baadaye useme kuna makenge ya samaki, makenge ya kuku
Mpenzi wangu, sio makenge, yanaitwa makange ya samaki.
Si ndio hayo makenge sasa?
Makange.
Nani? Makanga.
Makange.
Makangwe.
Makange.
Makange. Nani?
Makange.
Makange. Si ndio hayo makenge ya samaki. Sasa mnasema makenge ya samaki.
Makange.
Makenge nani hayo hayo. Unaona chuma imeshaka. Hivi kwa nini tusihame kwenye unywaji?
Chuma.
Haya manani nani inaitwa nani huyu?
Henken.
Nani sasa tungehama, kwani tusibadilishe ili kwa sababu ya
Mtazamo kidogo. Sawa bibi wangu.
tufanye. Nani? Welcome, welcome. Welcome.
Karibu.
Samahani. Njoo kwa. Tunataka tubadilishe unywaji wa hizi.
Aya, niwabadilishie bia.
Tubadilishe nani huyu bia. Sasa tuletee nani? Sawa?
Sawa.
Leta hii.
Aya, haina shida.
Leta hii. Changamka. Weka vitu, weka vitu, weka vitu, weka vitu we. Changamka we, changamka we.
Baby.
Nani kwamba sema tulikuwa tumemwagiza.
Tumemwagiza.
Tulikuwa tumemwagiza. Arusha.
Baridi kweli.
Tulikuwa tumemwagiza. Tulikuwa tumemwagiza.
Serengeti Light.
Asante. Hii ya nani?
Hii ya kwako, hii ya hii ndio ya
Tusizichanganye sasa, hii ndio ya kwangu. Sio tukazichanganya hii. Tusizichanganye Julikane kabisa. Sasa fanya hivi.
Ndio kaka.
Sawa. Nenda sasa, tunaenda tena sasa.
Aya. Aya.
Mimi mpenzi wangu ninachokuelewa. Mimi na wajomba zangu pale. Kuna mjomba wangu ni mmoja nimemfungulia biashara. Wote wawili. Si kaolewa na kajamaa. Yaani kale kajamaa kama muoa mjomba wangu mimi. Mimi mjomba wangu Salima ana hela. Yuko vizuri. Na mimi ndio nisababisha wewe na hela.
Ah.
Kuna kajamaa kanamdanganya eti kame. Yule ndakuja nimfukuze yule mume wake. Kuja nimfukuze. Na mpango wangu nataka nimchukue mjomba wangu nimpeleke Baghdad.
Baby, pole.
Baghdad. Nampeleka Baghdad kule.
Akafanya biashara.
Kafanya biashara. Au nimpeleke Kongo. Fanya biashara ya bunduki. Fanya biashara kuuza silaha.
Ina hela lakini
Bunduki moja inauzwa mianga hivi bunduki yako ni shilingi ngapi?
kwenye 200,000 hivi.
Itakuwa 200,000 eti. Itakuwa 200,000. Bunduki moja 200,000. Mimi najua biashara, najua paka bei ya bunduki.
Sawa.
Bei za bunduki nafahamu kabisa. Umesema 200,000. Ni 200,000 bei ya bunduki. Si umesema 200,000? Bei mimi najua paka bei. Nafahamu nani sirasi inatoka nini ile ya kupiga sirasi nani risasi hiyo.
Eti sasa.
Paka bei yake.
Hivi ni shilingi ngapi hiyo mpenzi?
Paka
Hii ni shilingi ngapi mpenzi?
Waga sio shilingi ngapi sijui ile. Waga ni ngapi? Risasi moja na itakuwa shilingi ngapi? Kati ya 3,000 hivi.
3,000, 4,000.
Kati ya 4,000 au 2,000 itakuwa kwa sababu ya 2,000. Mimi najua biashara nyingi.
Sawa sawa.
Kaka, bili. Bili.
Ah, beri. Beri maji nani idara ya maji.
Bili ya vinywaji mlivyotumia. Hapana, vinywaji mlivyotumia.
Kumbe na vinywaji huko kuna bei.
Ndio kaka.
Ah. Ni ngapi?
70,000. 70.
70,000. 70,000. Haya, wewe umetumia shilingi ngapi?
60,000.
Tupigie mahesabu. Mimi kama mimi nafanya bia ngapi?
Nimekunywa bia 5.
Bia tano. Shilingi ngapi?
13,000.
Hili rundo.
Huko dada namdai 54,000.
Sasa 70 toa 13 inabaki 54. Sasa mimi natoa 13, wewe nani utalipa hiyo 54.
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu, si tumekuja mimi na wewe?
Kwamba tunakuja wote.
Si tumekuja wote? Sasa hii bili si unatakiwa ulipe wewe?
Nalipaje bili? Mimi nalipa nilichokunywa na wewe unalipa ulichokunywa. Kwa sababu wewe tumekubaliana, tumekuja tumekubaliana bana, niku 1 2 1 kwa 2 1 kwa 2 1 kwa 1 1, kata mti panda mti.
Ah.
Sasa wewe miti yako mingi. Wewe unakata miti, anakata miti kupanda.
Samahani. Si mmekuja wote?
Tunakuja wote.
Sasa unatakiwa ulipe bili.
Kwa nini unang'ang'ana nilipe mimi? Kwani huyu hawezi kulipa?
Lakini mpenzi wangu tumekuja wote.
Kwa sababu wewe si umekuja wote na
Wewe umeniambia unanitoa
Kuja wote.
wewe ndio umeniita mhudumu.
out.
Aya.
Ukasema umeniagizia vinywaji nilete.
Sasa kwa nini ni sawa unywaji, lakini usi mpenzi wako.
Unywaji umekuwa? Sawa, ni mpenzi wangu. Mimi za kwangu sisi
Mimi ngoja nikwambie kaka, mimi nachoomba bili yangu ilipwe ni 70,000. Hayo mambo mengine mimi siyajui.
13,000, 13,000.
Mimi naomba yote ilipwe keshi, iweke kwenye mfuko.
Yote vipi bwana 13, 13. Huyu analipa 50 na
Meneja bora amekuja.
Kwani hapa kuna shida gani?
Meneja huyu kaka amekuja na mpenzi wake. Toka ule muda nadhani uliwaona. Nimewahudumia bili imefika 70,000. Eti anang'ang'ania alipe alichokunywa na yule dada alipe alichokunywa. Sasa inakujaje hivi?
Sasa kama mmekuja wote mlipe bili yote.
Mbona jamani haki za wanawake, mbona watu hamtuoni na wasema?
Mpenzi wangu jamani, tumekuja wote, umeniambia tutoke out, tumekuja tumetumia. Sasa hapo tunatakiwa ulipe mpenzi.
Makubaliano ya ukataji wa kiu ilikuwaje? Tulikubaliana huyu.
Uliniambia niagize, wewe si ndio uliniagiza mpenzi, lakini
Ukataji wa kiu yani
Unajua kaka, sikiliza nikwambie. Huyu dada ungemwambia toka muda kama analipa vya kwake na unalipa vya kwako.
Unywaji unaonesha yeye anakata.
Mimi msipolipa mimi kesho nitakatwa hii bili, nitalipa mimi.
Kama wanasumbua kulipa hii bili tuwapeleke kwa mkurugenzi huko.
Afadhali kwa kweli, maana mimi siwezi
Mkurugenzi.
Twende.
kufanya hivyo.
Bora.
Afadhali.
Kila mtu anajua mwenyewe. Mimi we tumekubaliana kukata kiu. Tukate kiu tumalize.
mpenzi wangu umenitoa out. Umeniambia kunywa.
Jamani. Wewe simekuta huko out si nje. Simekuta huko nje tumeongea tuko nje kabisa. Mimi
Tumeongea vizuri mpenzi wangu, ukaniagizia. Wewe si ndio umeniagizia jamani mhudumu.
Amna, huyu baba ni mtata.
jamani. Mama tuheshimiane.
Sio kuheshimiana, wewe ni mtata.
Mama tuheshimiane.
Huyu ni mpenzi wako, mmekuja wote.
Nimepigana vita nyingi sana, nimekaa kimya.
Hata kama kwa mkurugenzi, mimi siwezi nikakubali.
Achana nao, twende kwa
Na nikifika mkurugenzi wewe mkurugenzi nikifika makofi.
Haina shida. Haina shida, twende kwa
Kofi.
Mpenzi wangu usiwe mkorofi, usiwe mkorofi.
mkurugenzi. Twende.
Wewe tulia, napiga mkurugenzi leo.
Mimi siwezi nikakubali maana
Kila mtu anasema oh,
Nao wanatakiwa
nitakatwa
brother K ni mkorofi.
walipwe.
Nani?
Nao wanatakiwa walipwe mshahara.
Wewe si unalipa ya kwako na mimi nalipa ya kwangu.
Mshahara wangu mimi utakatwa.
Lakini mpenzi ndio umenitoa out. Unatakiwa ulipe.
Tumekubali tuje tukate kiu.
Ndio.
Kuna kukata kiu nani analipa chumba?
Sio kiu kiu.
Analipa nani ni chumba?
Wewe.
Ni mimi. Ukataji wa kiu au tukimaliza kukata kiu nani anapewa hela? Nani anapewa hela ukimaliza kukata kiu?
Mimi
Ni wewe. Lipa sasa.
Sasa ni makubaliano yenu, kazi yetu.
Hapo lipa sasa. Ngoja nikulipe kabisa ya ukataji wa kiu ili ulipe.
Dada, namwambia dada, hayo ni makubaliano ya kukata kiu. Sisi tunaomba bili hiyo ilipwe. Twendeni tu kwa mkurugenzi.
Wewe unanipokea.
Asiwapokee, mimi niko kazini kaka, hii ni kazi yangu. Twendeni kwa mkurugenzi.
Hata mimi hii ni kazi yangu na pia hapa na kazi ndogo. Unavyoona hapa na kazi ndogo. Oh, hivi wako wana kazi hawa.